Sababu ya masaa.
Mũciĩ mũthaka mũno, riri wakuo nĩ mumbũre, hihi nĩngatonya kuo. Njĩra ciakuo nĩ thahabu, thingo cia tũhiga twega, ikeno ciakuo tũtiũĩ, hihi nĩngatonya kuo. Andũ akuo matiĩagia kĩeha, gũtirĩ na thĩna wa ngoro ona wa mwĩrĩ, hihi nĩngatonya kuo. Wendani nĩ mũingĩ na moma, tonyo nĩ matheru ma, nĩguo kanitha wa mbere, hihi nĩngatonya kuo. Njarĩria ngoro ĩthere, hotage magerio mothe, nĩguo naniĩ ngemenyera we o ũrĩa ũmuonaga. Ngaceraga mĩgũnda-inĩ nyone ũgoci wa Ngai, twĩ hamwe na araika, hihi nĩngatonya kuo.
Sawa.
Amini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kwake daima napata uzima na amani. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa rafiki, uwe nami dawamu. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa. Kwa hivyo tuendelee kuamini neno lake, sababu neno lake ni la kudumu. Hakuna kitokacho kwenye mdomo wake ambacho kitarudi bure. Kwa hivyo tuendelee Kuwa rafiki wa Yesu. Ukiwa rafiki wa Yesu, bila shaka utatenda yaliyo mema tu. Utaogopa dhambi, utachukia dhambi. Kwa hiyo tuendelee kuwa marafiki za Mungu, tuendelee kumtegemea Mwokozi peke yake, tusitegemee watu, tusitegemee wale ambao tunafikiria ni msaada wetu. Msaada wetu kutoka mbinguni. Yeye ametuahidi yaliyo mema tukimfuata. Asante sana. Ni wakati mwingine tutakaribisha mtumishi atupatie Bible study. Karibu.
Asante. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema wake, kwa ajili ya
wema wake.
Acha nibadilishe betri, naona nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wema wake na nguvu zake, maana sio kwa uwezo wetu ama kwa nguvu zetu kujiamsha, pana ni kwa ajili ya nini? Ya wema wake na nguvu zake na upendo wake kwetu.
Neema.
Maana ni wengi wametamani kuona siku ya leo, lakini bado, ama wengine wameweza kuiona kwa muda mchache na wakaaga. Sasa wewe na mimi hatujampa Mungu kitu, ama sisi sio wazuri kuliko wale wamelala.
Wameenda.
Ama kuna wengine wako na hela zao, watu wako na hela zao, lakini wako hospitalini ama wamo hospitalini. Hizo hela haziwafanyi nini? Haziwasaidii,
Niwasaidie.
hazina maana tena. Sasa wewe unaposema mimi sina hela ama sina pesa, ndio kwa sababu sijui aje, yule ako na hizo pesa ama yule ako na hizo hela ana matatizo chungu chungu, yani kibao mingi, nasikia wanasema kibao, matatizo mengi zaidi. Sasa we kile ulicho nacho ridhika nacho, ridhika na hicho, si ndio?
Ndio.
Cha muhimu sana ni kuwa na uzima, si ndio? Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na hayo mengine mtazidishi.
Tazidishiwa.
Namrudishia Mungu shukurani. Amenilinda, amelinda familia yangu, amelinda kila mmoja. Si hata nyinyi ni familia.
Ndio.
Maana wanasema yule tuko naye katika imani, yule ndio ndugu wako, si ndio? Na familia yako.
Ndio.
Kwa hivyo ni familia yetu hivi, tuko salama, si ndio?
Ndio.
Ya. Sasa nawashukuru sana. Kwanza wacha nitoe pongezi ama nini, maana nikidhani hii ndio sabato ya mwisho mimi kuwa hapa. Ile nyingine nadhani hatutakuwa pamoja. Sasa nawashukuru sana kwa kunipokea na tumeweza kukaa na nyinyi salama, mmeweza kuninoa, mmeweza kunoana, maana wanasema chuma hunoa chuma, si ndio?
Ndio.
Chuma huwa kinanoa chuma kingine. Sasa mmeweza kuninoa kiimani, mmeweza kunoana kiimani. Sasa nawashukuru sana na muendelee na huo mwito, msirudi nyuma ama tusirudi nyuma katika kueneza Injili, maana hatuna nini? Hatuna muda. Pia mimi nami mahali naenda, Mungu aniongoze pia sehemu ingine ama kusanyiko niweze kukua sehemu hiyo, maana kuna njia nyingi ama kuna nini mingi. Kwanza wacha tutaomba, alafu kuna wimbo nataka tutaimba ndio niingie katika mahubiri. Kwa hivyo nawashukuru sana, nawashukuru sana. Na nadhani mtaniachilia kwa roho safi.
Nitakuwa nikitembea. Maana tena ndio maana nimesema acha tuombe alafu tutaimba hiyo wimbo. Haya. Mimi naomba pekee kwenye ombi.
Baba, asante kwa wakati huu tena, tunakushukuru sababu umetuwezesha kufika mahali hapa kusikia neno lako. Kuwa pamoja nasi, endelea kutulinda, endelea kutufunza. Naombea hata mtumishi atakayetupatia neno ambalo ni Bible study, amuongoze kwa Roho wako, akayanene yaliyo ya kwako, na sisi tukaweze kutega masikio yetu na tukaweze kusaidika, tukafuate maelekezo yako Mungu unavyotaka tuyasikie. Ni asante kwa kuwa wewe ni mwenye huruma, endelea kutusamehe dhambi zetu, endelea kututakasa, sababu tunangojea kurudi kwako mara ya pili na kuwa pamoja nawe milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen. Sasa kabla sijaanza nataka hii wimbo nimesahau namba ngapi, lakini nasema hivi: nitakwenda apendapo kwa kuwa na sijui namba ngapi. Hebu tuimbe hiyo wimbo. Sasa unajua Mungu anakuanga na kunaitwaga time appointed, time yake ya kufanya mambo yake. 154. Sijui hapa kama iko 154. 154. Yanipasa kuwa nawe.
Yanipasa kuwa naye
Mwokozi Bwana wangu akiwa karibu nami, napata nguvu kweli, moyo hauogopi wala kutikisika.
wala
Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye, kwani nategemea. Anaweza kufariji na maneno matamu, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo, kwa kuwa anilinda. Yanipasa kuwa naye maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, moyo hauogopi wala kutikisika. Nitakwenda apendapo,
Anilinda.
Anilinda.
Asante. Sasa ati nitakwenda apendako. Unajua kuhubiri ni kuzuri na tena kuna changamoto, maana kuna mahali hakuna ama huu ujumbe hujafika, hakuna. Kuna nomino ni wengi na makanisa yale yaliyoanguka. Sasa ni zamu yetu kupeleka ujumbe kila mahali, si ndio?
Eh.
Maana Yesu anasema injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni mote ili kuwa ushuhuda, ndio mwisho ufike, si ndio?
Ndio.
Sasa lazima tuhubiri kote kote, lazima tuhubiri. Sasa ile kazi mimi ninayo, naenda kutengeneza mazingira kwanza, ndio tukuje tuhubiri huko. Ndio twende tuhubiri huko. Nataka niende tutengeneze mazingira. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu kuu kabisa, Mungu aweze kulijibu. Sasa kabla sijatoka huku, nimeona ni vizuri ama nimeonelea ni vizuri, kuna kitu sijafundisha. Ndio ni mambo mengi ambayo hatujajifunza, lakini leo nimeona sio vizuri kama sijafanya nini, sijafunza hili ama tujajifunza hili, tuweze kujua ni vipi sabato inafaa kutunzwa ama ni vipi tunafaa kutunza sabato, na sabato inaanza aje, inaanza saa ngapi, inaanza siku gani? Maana tunajua siku inaanza saa ngapi. Siku inaanza saa ngapi?
Six.
Inaanza 6. Kwa hivyo sabato ilianza saa ngapi? Jana.
Jana jioni.
Kwa hivyo ukimesi na jana jioni tayari umevunja yo. Unaweza kuwa tuko kwa safari lakini hatuko kwa safari. Si ndio?
Ndio.
Tujione tuko kwa safari na kumbe hatuko kwa safari.
Kwa safari.
Kwa safari.
Maana katika vitabu vya Roho ya Unabii sasa hata dada Ellen White anasema aje? Pia katika wasabato sio wote watatiwa nini?
Muhuri.
Muhuri. Unaweza kuwa tuko pamoja hapa, lakini sio sisi wote tutatiwa muhuri, maana kuna kitu tutakuwa labda tumevunja.
Muhuri.
Kama nomino, tuseme nomino, SDA nomino, General Conference, si ndio? Wao wako tu, yani ni jina, si ndio? Wanatunza sabato lakini wamevunja. Wako na miungu watatu, na pia hii sabato imevunjwa na sisi wenyewe wamoja wetu tunaweza kuwa tumeivunja kwa kujua ama kwa kutokujua.
Kwa kutokujua.
Na msicheze na watu wa mataifa huku nje. Unaona, wewe inaweza kuwa haujui hata vile hiyo sabato inajua, lakini hao watu wa nje huku wa mataifa wanaijua vizuri sana. Sasa wakati wanaona ukifanya kitu wanauliza, na wewe si msabato,
Wanakushangaa.
si inasema hivi, inasema hivi.
Hata kuna mmoja aliniuliza, Wewe si msabato, sina kuonaga na kuonaga saa 12 unafanya nini huku saa 12?
Aha. Haya. Kwa hivyo wanajua vizuri sana siku inaanza saa 12, na ikifika saa 12 msabato, shughuli yoyote inafaa ukuwa umewachana nayo.
Saa 12. Ndio.
Ndio maana inaitwa maandalio, Friday inaitwa maandalio ya saba.
Ya sabato.
Sasa shughuli yote inafaa unapima, unajua ikifikia 6 hiyo story imeisha hivyo. Sasa wacha tuanze kuona, ndio tunataka kwanza kupitia tukijua ni aje tumeivunja aje, maana Biblia iko clear, maana Biblia iko clear, ama Mungu ako clear kabisa. Anasema mtu yoyote atakayefanya kazi yoyote hakika yake ataua.
Kazi yoyote atauawa.
Full stop. Hakuna kitu kingine hapo.
Sasa ni wewe utakuwa unafanya kazi siku ya Sabato, na ni kazi gani? Tutakuja kuona, tunaenda tukiangalia mpaka kununua mpaka kuuza, hiyo umevu. Sasa tunataka tupitie maandiko, isiwe ni maneno yangu, si ndio? One by one, one by one, si ndio? Kwanza wacha tuanze Mwanzo 2:1. Tuone kwanza Mwanzo 2:1 inasema nini? Maana unajua pia watu wengine wao wanasema ati Sabato ilipewa wana wa Israeli. Kwa njia nyingine mimi naweza kuwajibu mara mbili, si ndio? Ndio, ilipewa wana wa Israeli. Kwa hivyo wale tunaamini wa Kristo si wanaitwa wana wa Israeli?
Ndio.
Sasa wao walikabidhiwa hiyo, sio watu wa mataifa. Watu wa mataifa hawajakabidhiwa hiyo, wamekabidhiwa wana wa Israeli.
Wana wa Israeli.
Na wana wa Israeli ni wana wa Mungu. Kwa hivyo ukitaka kuwa mwana wa Mungu lazima ukuwe Mwisraeli.
Mwisraeli.
Sasa sio Mwisraeli wa kimwili, Mwisraeli wa kiroho, maana sasa tunazungumzia Israeli ya kiroho, si ndio?
Ndio.
Sasa kama wewe ni Mwisraeli wa kiroho unaenda kanisa, unasema unaenda kanisa. Kama wewe ni Mwisraeli kamili, lazima ufanye nini? Utunze, si ndio? Maana watu wa Jumapili huwa wanasema Sabato haikupewa, amri kumi hazikupewa Wakristo, zilipewa Waisraeli. Sasa wewe unaenda kanisa kufanya nini? Tayari umeanguka mtihani. Haya, somee Mwanzo 2
Mwanzo 2.
anzia 1.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Basi mbingu na nchi kamalizika pamoja na jeshi lake lote.
Lote.
Safi.
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya.
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya. Hebu simama hapo kidogo. Sisi hapa wote tunajua siku ya saba ni leo, si ndio? Sasa hatutashinda kwanza kusema ati ni gani ni ipi, si ndio? Haya, twende.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Rudie hapo. Akastarehe.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Ehe. Kuna ingine alikuwa amebakisha. Amesema ameacha kufanya kazi yake yote, kazi yake yote.
Yote. Yote.
Akafanya nini? Akastarehe. Hebu endelea.
Mungu akaibariki siku ya saba.
Kwa hivyo Mungu akaibariki siku ya saba, siku ya Sabato, maana alimaliza kazi yake yote, akastarehe, akaibariki siku ya saba, maana alifanya kazi siku sita, si ndio?
Ndio.
Haya, soma.
Akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Kwa hivyo ameibariki na ameitakasa, ameibariki na ameitaka. Kwa hivyo siku hii ina utakaso na ina baraka, si ndio?
Ameitakasa. Ndio.
Ameibariki na akaitakasa. Alafu kuna vitu tatu amefanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Kwa hivyo akaacha kufanya kazi yake yote aliyefanya nini?
Aliyoiumba na kuifanya.
Na kuifanya. Twende
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu.
Hapo tu, hapo tu. Kwa hivyo Mungu ameacha kufanya kazi yake yote siku ya leo, amepumzika akastarehe, na akaitenga, akaibariki, akaitakasa.
Ya saba.
Kwa hivyo siku ya leo imetengwa kwa hizo siku zingine zote sita, si ndio?
Ndio.
Siku ya leo imetengwa, na unajua siku inaenda na masaa 24. Ilianza jana saa 12, itamalizika leo saa 12, saa 12. Sasa kazi yake aliyoiumba, maana siku inaanza saa 12 kwa sababu maana, hebu nenda Mwanzo hiyo moja, anzia hapo juu kwanza. Kwa nini siku ianze jioni? Hebu enda Mwanzo hiyo moja.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Kwa hivyo hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi,
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu,
nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Hebu rudia.
Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Abi tulia. Kwa hivyo giza, hebu rudia hapo waipate vizuri.
Inasema,
Ehe.
nayo nchi ilikuwa ukiwa
Nchi ilikuwa ukiwa, yaani ukiwa hakuna mtu, alafu ilikuwa tupu, hakuna kitu.
tena utupu,
Nchi ilikuwa utupu na ilikuwa ukiwa.
na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kwa hivyo nini ilikuwa katika vilindi vya maji? Ilikuwa ni giza, si ndio?
Giza ndiyo ni giza.
Kwa hivyo ilikuwa ni Haya, tupe habari.
Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji.
Kwa hivyo Roho wa Mungu akatulia juu ya maji, yaani Mungu akatulia juu ya maji, maana roho ya Mungu ni Mungu mwenyewe.
Mungu mwenyewe
Sasa roho yake, nguvu zake zilitulia juu ya maji, si ndio?
ndiyo.
Haya, soma.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ati Mungu akasema nini?
Iwe nuru, ikawa nuru.
Iwe nuru, kukawa nuru. Na kumbuke imesema ilikuwa ni
Ilikuwa giza.
Kwa hivyo Mungu alianza kazi yake jioni, maana giza ndio linaitwa jioni ama usiku, na nuru ndio inaitwa mchana ama asubuhi. Nuru ndio inaitwa mchana na giza linaitwa usiku. Endelea tuone.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema,
Ehe. Sasa Mungu akaiona nuru ya kuwa ni nje.
ni njema.
Kwa hivyo alitenga nuru na giza, akatenga nuru na giza. Haya, soma.
Mungu akatenga nuru na giza.
Safi.
Mungu akaita nuru mchana,
Kwa hivyo nuru hii, nuru unaona ndio inamaanisha mchana.
Mchana.
Hii nuru unaona ndio inamaanisha mchana.
Mchana.
Haya, safi.
Na giza akaita usiku.
Kwa hivyo giza ndio linaitwa usiku. Sasa Mungu wakati alianza kazi yake ilikuwa ni usiku, ndiye akasema kuwe nini? Kuwe nuru. Alianza kutenganisha giza na nini? Na nuru. Haya, sasa turudi pale, ndiye amesema aje? Turudi sasa twende Isaia 51, twende Kutoka 20 mstari wa 8. Ukumbuke Mungu amesema aje? Amesema akaacha kufanya kazi yake
Yote.
Kazi yake yote.
yote. Haya, tuende.
Inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Kwa hivyo ikumbuke siku ya Sabato itakase. Sasa swali nauliza, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Ndio huwa narudia kila wakati, hawezi kukumbuka kitu ambacho hakikukuwa. Sasa hawa wana Israeli walipokuwa wamekaa Misri walisahau na Sabato, maana walikaa miaka 430. Na wale wa kwanza hakuna mtu. Kwa mfano saa hizi mimi niko na miaka 40 na kitu, si ndio?
Ndio.
Haya, ule mtoto tuseme ako na miaka mingapi? 3 ama 4 ama 5. Sasa haya, mwingine mzee kama ako na labda na miaka 70 huko. Sasa wamechukuliwa, wamekaa, wakachukuliwa mateka, si ndio?
Ndio.
Ama wamekaa Misri. Wamekaa Misri miaka 400. Mimi na miaka yangu 70 hiyo nitakaa miaka 400?
Hapana.
Hapana. Huyu hata akiwa na miaka 5 atakaa miaka 400?
Hapana.
Hapana. Sasa sisi tukienda, hata kama tumejua Sabato, si ndio? Na tumeenda nchi ya utumwa, hiyo Sabato ilisahaulika kabisa, maana vizazi vizazi vilizaliwa, si ndio? Maana generation ni gani? Ni Miaka 39 to 40. Sasa hebu piga miaka 430. Hiyo ni generation ngapi? Si unaona wamesahau. Sasa wakitolewa huko ndio wanawaambia wakumbuke, Musa awakumbushe. Awakumbushe siku ya Sabato, si ndio?
Ndio.
Awakumbushe siku ya Sabato. Sasa ilikuwa maana unaona imepeanwa katika Mwanzo 2. Sasa wanaambiwa waikumbuke. Aendelea.
Siku sita fanya kazi utende mambo yako.
Hebu sikizeni hapa vizuri sana na muelewe, na mtu akaye akijua ni wapi huwa anakosea. Maana sisi hapa walimu wa neno la Mungu ama walimu wa Kristo ama watumishi wa Kristo tumepewa tufunze na kufanya nini? Na kurudisha watu katika msingi. Maana unaweza kuwa unafanya kitu kwa kutokujua, si ndio?
Ndio.
Sasa ukifanya kitu kwa kutokujua hawezi hukumiwa kwa kile kitu hujui. Sasa yule amejua, asipowafundisha yeye ndiye anabebeshwa ule mzigo, si ndio?
Ndio.
Maana katika Isaya ama ni Ezekiel anasema nimwonyapo mtu mbaya, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa, na wewe ukakosa kumwambia, huyo mtu akakufa kwa njia mbaya, hakika damu yake nitaitaka mikononi mwako. Lakini utakapomwambia mtu mbaya asipoacha njia zake mbaya, huyo mtu akikufa katika njia zake mbaya, damu yake ni kwake
Kwake mwenyewe.
Mwenyewe.
mwenyewe. Sasa sisi kazi yetu ni kuambia watu hili ni baya, hili ni nzuri. Sasa wakati wewe mwenyewe utakataa kufata, damu yako utadaiwa mwenyewe. Sasa hapo sisi watumishi tutakuwa tunaosha
Mikono.
Mikono.
mikono. Safi, endelea na hiyo andiko. Sasa msikie hapa vizuri, ukumbuke siku sita fanya mambo,
Siku sita fanya kazi utende mambo yako yote.
siku sita fanya kazi, utende mambo yako yo.
Yote.
Yote.
Kwa hivyo kwa siku sita ndio unafaa kufanya kazi yako, kwenda harusi, kutoa mali, kwenda mnasema mnatoka mweredo ama kwenda kamweredo, kwenda wiki, kwenda korasia, hiyo yote kwa siku sita.
Kamweretho. Uhiki. Harusi.
Lakini ikifika leo haufai kufanya kazi yoyote, maana kosa ukifanya hiyo ni kosa ya jinai, hiyo ni kosa ya kifo.
Ya kifo.
Kuvunja hii siku na kufanya kazi katika hii siku, hakika yake ni kifo. Sasa unajua pale kitambo kabla Yesu hajakuja kutufia msalabani, ilikuwa ni lazima yule mtu yote. Saa hii ingekuwa hao wamefungua maduka wanafanya kazi yao wote, saa hii ingekuwa ni kupigwa mawe, wamepigwa mawe,
Amekufa.
Wamekufa.
Saa hizi ingekuwa wamepigwa mawe wamekufa, maana wamevunja siku ya nini?
Sabato.
Na Mungu akokilia sana, amesema hakika yake utakufa. Sasa unajua sabato imefananishwa na nini? Na mti, yaani matunda ya mti wa katikati. Maana aliambiwa aje? Hakika yake, keti pale mtumishi. Aliambiwa hakika yake utakapokula matunda ya mti wa katikati, hakika yake utafanya nini?
Utakufa.
Sasa nani alikuja kubadilisha kinyume cha, yani wakati utakapokula matunda ya mti wa katikati utakufa, hakika yake utakufa. Nani alikuja kubadilisha? Si ni shetani. Akaambia mwanamke, hakika hautakufa.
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 Mungu amesema hakika utakufa. Shetani anakuja anaambia mwanamke, hakika hautakufa, mtafanana na nini?
Hautakufa.
Na miungu. Haya, siku sita fanya kazi yako yote na mambo yako yote. Haya, endelea.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako.
Lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wa.
Mungu wako.
Kwa hivyo ni siku ya Mungu, ni siku yake, ndiye ametenga, ni siku ya Bwana, ndiyo inaitwa Lord's Day, siku ya Bwana. Sasa watu shetani amebadilisha, ameita Jumapili siku ya kwanza ya juma ati Lord's Day, siku ya Bwana. Haiko hata ukatafuta na tochi wala na microscope wala na telescope, hautapata Jumapili siku ya kesho kuwa ndio siku ya Bwana. Hiyo ni siku ya Papa ya Konstantino. Haya, tuende.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe,
Siku hiyo usifanye kazi yako yote,
wala mwana wako, wala binti yako, Wala mtumwa wako.
wala mwana wako, wala binti yako. Sasa unasikia, unajua, acha nikueleze. Unaweza kuwa uko na duka ama uko na sema biashara fulani. Sasa wewe unasema wacha mimi nikuje kanisa, wacha mtoto afanye nini? Abaki akiuza. Wacha mimi nikuje kanisa, wacha niache mfanyikazi akifanya kazi ya nyumba.
Ya nyumba.
Si nimemwandika? Wacha abaki akifanya kazi ya nyumba. Sikia Biblia inasema aje? Biblia iko kilia kilia. Haifai hapa si ukisoma inafaa uongeze kachumbari ama kutafsiriwa. Si inajitafsiri yenyewe.
Yenyewe.
Usifanye kazi wewe wala mwana wako, endelea,
Wala binti yako, wala mtumwa wako,
wala binti yako, wala mtumwa. Mtumwa wale wajakazi, wasichana wa kazi, vijana wa kazi, mashamba boy, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
wala mnyama wako wa kufuga asiende kufanya kazi.
Wengine.
Umebebesha punda, ati wacha mimi niende kanisa. Lakini sasa mtu amekuja hapo, mtu wa mataifa anakuambia, tuseme sasa hii ndio punda yako, anakuambia Baba Viki, hata kama wewe unaenda church, si unikomboleshe hii gari yako niende nikafanyie Sio wewe umeenda kazi, si ni gari yako.
kazi. Ndio.
Sasa maandiko yanasema wala punda wako
apumzike,
asifanye kazi, apumzike.
Apumzike.
Kuna tofauti ya kukula na kufanya kazi. Haijasema ng'ombe asikule ama mfugo wako asikule. Hapana. Na usikose kupea mfugo wako chakula. Hapana. Ndio inaitwa maandalio ya Sabato. Unafanya nini? Unaandaa nyasi ile ng'ombe itakula. Kama saa hizi mimi nikitoka, nilikuwa nimetengeneza jana. Nikitoka asubuhi nimewekea kuku chakula, nikawekea nini? Mbuzi hapo chakula. Si ni kile niliandaa jana. Si sisi hapa tutakula. Sisi tutakula.
Takula.
Tutajiwekea ama hatutajiwekea? Sasa kuwekea haina tatizo, sio kupika. Na hiyo sio ka. Sasa wala mnyama wako asifanye nini?
Kazi.
Kazi. Sasa kuna mahali nataka kuwakuta tu off guard nyinyi wote na kila mtu atasema ukweli. Kwa roho si mtajua tu, mtajua tu mahali unakosea mwenyewe. Tunafikia hapo. Sasa wakati andiko itafika, mtu atajioji mwenyewe na kutokea leo afanye nini?
Arekebishe.
Arekebishe. Maana usichokijua ni kama usiku wa
usiku wa giza.
Safi. Haya, endelea na hiyo andiko.
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Kwa hivyo mgeni akikutembelea kuanzia jana saa 12 usimpe kazi. Na wakati mnatoka saa kuingia katika kusanyiko, si tunamwacha nyumbani, mnatoka naye. Safi. Haya, tuende.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Maana kwa siku sita, hebu sikiza hapa. Hakuna statement nyingine utakuta kwa Biblia pasipokuwa hiyo amri ya nne. Unapumzika kwa sababu gani? Hebu kwanza simama hapo. Acha nitafute mahali narusha swali. Si unajua hapa wa Sabato tunakuanga ni tunafundishana, inakuanga ni shule.
Sio kama tutasimama hey, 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 ore baba baba. Nikitoka hapo si hakuna kitu nimeelewa. Inakuanga tunafundisha, inaitwanga shule ya Sabato, si ndio?
Tunafundishana. Ndio.
Si unaona hata mwalimu akifunza, hata vile nilikuanga shule, mwalimu anafundisha pale, alafu anauliza swali, si ndio?
Ndio.
Watu wanainua mkono wajibu, si ndio?
Ndio.
Watu wanainua mkono wajibu.
Wajibu.
Nikiuliza hapa, unaenda kanisa ama kwa kusanyiko? Maana kanisa ni mimi na wewe, si ndio?
Ndio.
Tunakusanyika kwa sababu gani? Ama tunaenda kanisa kwa nini? Nani anaweza nipea jibu tunaenda kanisa kwa nini? Mtumishi, sijui unaweza songeza hiyo speaker kidogo hivi, inakata nini?
Isongezwe aje?
Songeza kidogo huku, inakata, inapoteza wewe sana. Songeza mbele kidogo. Nimeuliza swali, tunaenda kwa kanisa kwa sababu gani? Nataka jibu kama watu watatu hivi. Sawa hapo eh. Tunaenda kanisa kwa nini? Ha? Hebu mpe mic nisikie sauti. Tunaenda kanisa kwa? Unaenda kanisa kwa?
Imebarikiwa na Mungu.
Imebarikiwa na Mungu. Mwingine? Nataka jibu tatu. Mama Shiko, unaenda kanisa kwa? Ama unakuja kukutana kwa sababu gani? Haya, mama nani, tunaenda kanisa ama unakuja tukutane kwa nini? Kwa sababu mtu akikuuliza huko nje, unakuja unaenda kanisa kwa nini?
Mpate na moyo wa tene na tene. Mpate moyo.
Upate uzima wa milele na milele. Kwa hivyo kama hakuna huo uzima wa milele na milele hauwezi kuja. Haya, kumshukuru Mungu. Sasa unakuja kanisa kwa kumshukuru Mungu, kwa kumwabudu Mungu, maana anafaa kuabudiwa. Pakuwe na tuseme, ukisema kwa sababu ya kwenda mbinguni. Kwa hivyo kama hakuna kwenda mbinguni, hauwezi kumwabudu Mungu. Mungu anaabudiwa kwa sababu yeye ni Mungu. Kuwe kwa shida, kuwe kwa raha, tunaabudu Mungu hivyo hivyo. Ndio maana ya kuja
Ibada.
ibada. Alafu kuna kitu kingine unaona, kusema Bwana asifiwe, hiyo sio salamu. Kusema Bwana asifiwe ni kumsifu Mungu. Salamu ile inakuwa kwa Biblia ni amani ya Bwana iwe na Ndio unaona hata malaika wakitokea, Mariamu alimwambia amani ya Bwana iwe na
Iwe nanyi. Amani ya Bwana iwe nanyi.
Mitume wote wakisalimiana wanasema amani ya Bwana iwe na Sasa Waislamu wakachukua hiyo salamu ikakuwa ni yao, lakini ni kwa watu wote, ni vile Wakristo hawataki kuitumia.
Iwe nanyi.
Asalamu alaikum sio salamu ya Kiislamu, ni amani ya Bwana iwe nanyi. Maana hata Kiibrania na Kiarabu huwa haiko mbali, maana ni yao, ni mandugu. Sasa asalamu alaikum ni kumaanisha amani ya Bwana iwe na.
Iwe.
Sasa kusema Bwana Yesu asifiwe, hiyo sio salamu, hiyo ni kumsifu Bwana, kumsifu yeye. Lakini ile inakuwa imeandikwa kwa Biblia ni amani ya Bwana iwe nanyi kwa Kiswahili. Haya, tuendelea tu kukua hapo. Haya, endelea kusoma hapo.
Maana siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo,
Sasa unaona hiyo amri ndio inatambulisha Bwana mamlaka yake, kwa maana Bwana alizifanya mbingu na nchi. Soma.
akastarehe siku ya saba.
Na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Babu, sikuja ukae hapa, hiyo fomu itakuumiza na nini? Ama hapa. Sasa hiyo ndio inatambulisha Mungu kukuwa ni muumbaji.
Muumbaji.
Kwa maana tunakuja hapa na kukumbuka Mungu ndiye ameumba hii mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo ndani ya bahari, vyote vilivyo ndani ya nchi.
Na wewe kukumbuka uumbaji, kusherekea hii ni sikukuu yake. Ni kama kuna kuanga na sherehe sijui ni mwezi wa sita tarehe 10, inakuanga tarehe 1 ama tarehe ngapi mwezi wa sita ya hapa Kenya na tarehe 12, si wanasherekea uhuru wa Kenya. Sasa saa hii nikuulize, saa hii ukuwe tu na akili yako mzuri, saa hii umeenda kusherekea, hatunaenda kusherekea leo hii ama kesho, atusherekee ndio Kenya ilipata uhuru, na umekuja na bendera ya Tanzania ama na bendera ya Uganda ama na bendera ya Amerika, ati unasherekea sikukuu ya Kenya kupata uhuru kesho, utachukuliwa aje hata na serikali ama na watu? We ni wazimu, we ni wazimu Ama ujielewi.
Wazimu.
Sasa Mungu sherehe yake ameweka siku ya saba ya leo, sio siku ya kwanza. Sherehe yake amewekwa leo na hutuba inapeanwa. Si unaona kama ile wakienda kusherekea hiyo jamhuri ama nini, si ni hutuba rais anapeana, anaenda kusoma yeye mwenyewe na zile counties, si ni wale wameteuliwa kuongoza hizo county ndio wanaenda kusoma hotuba ya rais.
Ya rais.
Sasa sisi hapa tunasoma hotuba ya Mungu kwa siku yake, kwa sherehe yake.
Ya Mungu.
Ndiye anasema ni siku ya kustarehe kabisa, mtu yoyote asipatikana anafanya
Kazi.
Kazi.
Wacha nikuambie, ukapatikana town ati umefungua duka siku ya hiyo Jamhuri Day ama nini, we utashughulikiwa, utashikwa.